Hadithi za kweli na Mtiga.
Hadithi njoo uhondo njoo utamu kolea. Leo ni mwendelezo wa sehemu ya tatu ya hadithi ya Gertrude Pangalile Rwakatare, almaarufu Mama wa Upepo wa Kisulisuli. Siku moja alipokuwa kanisani kwake Mlima wa Moto, alikuwa anafanya ibada ya kuombea wanawake wasioolewa ili wapate wanaume wa kuwaoa. Aliwahi kusema kuwa
Wanaume kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini waletwe na upepo wa kisulisuli, waletwe mlima wa moto, waangalie wasichana wetu wawaoe. Wasichana wote wenye haja ya kuolewa, kimbia mbio, kimbia mbio hapa mara moja. Kuna upepo wa kisulisuli umeleta mume wako.
upepo wa kisulisuli uliowaleta kware kwa wana wa Israel ili wapate kitoweo walipokinai kula mikate. Mungu aliwapendelea wana wa Israel kwa kuwashushia kware, kwa sababu kama kuku ni mtamu, basi kuku wa kienyeji ni mtamu zaidi, na kama kuku wa kienyeji ni mtamu zaidi, basi kuku wa porini ni mtamu mara mbili yake. Aliutumia upepo wa kisulisuli kuwaombea wanawake wasioolewa wapate wanaume wenye hadhi ya kuwaoa. Alifanya hivyo kwa kuamini kuwa Mungu aliyowatendea muujiza wana wa Israel kwa kuwaletea nyama ya kware, basi pia atatenda muujiza kwa wanawake wasioolewa wapate wanaume wa kuwaoa. Usemi wa upepo wa kisulisuli ulimpatia umaarufu sana enzi za uhai wake. Wengi walimfahamu na wengi walivutiwa naye kwa namna alivyokuwa anawaombea waumini kanisani kwake. Mama Rwakatare licha ya kuwa kiongozi wa dini katika kanisa la Mlima wa Moto na pia ni mmiliki wa shule za St. Mary's, enzi za uhai wake aliwahi kuwa mbunge wa viti maalum. Aliteuliwa na rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2008 mwezi wa kwanza aliapishwa rasmi. Alidumu kwenye cheo hiko kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2015, na ulipofika mwaka 2017 aliapishwa mbele ya spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai kuendelea kuwatumikia wana Mvomero. Mwezi wa 5 mwaka 2007 alisimama bungeni na kuchangia hoja ya kupunguzwa kwa tozo kubwa kwa wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje pamoja na wamiliki wa viwanda vidogo na vikubwa, kwa sababu wengi wao wana madeni. Sasa tozo ikiwa kubwa watashindwa kuvimudu viwanda vyao.
Kodi ni nyingi mno, zinakatisha tamaa. Hata mwisho ukijaribu kujumlisha unakuta kwamba faida ni ndogo sana, na kukatisha tamaa wawekezaji, na wengine wanafunga kabisa viwanda au wanafunga kabisa biashara zao. Inawezekana Tanzania ya viwanda, lakini pia tuangalie hao wanaowekeza wanakopa, hao wanaowekeza pia wana madeni, wana mambo mbalimbali. Kwa hivyo lazima tuangalie na sisi kama serikali tuone tunawasaidiaje.
Hakika kizuri hakidumu. Tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2020, mchungaji na mwanzilishi wa kanisa la Mlima wa Moto, mwasisi na mmiliki wa shule za St. Mary's, mbunge wa viti maalum Gertrude Pangalile Rwakatare alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 70. Ilikuwa ni majira ya alfajiri, malaika mtoa roho alichukua amana yake kutoka mwilini mwa Mama Gertrude Pangalile Rwakatare. Hakika kifo hakina huruma. Kifo adui wa uhai. Kifo umekuwa chanzo cha vilio visivyokuwa na mwisho. Umekuwa chanzo cha watoto yatima. Kifo hutaki kuona watu wanakula raha. Kifo umekuwa chanzo cha watu kuteseka. Mwanamuziki nguli Remmy Ongala aliwahi kutii kuwa kifo kweli hakina huruma. Aliimba kwa ustadi mkubwa na ala tamu za muziki. Taarifa ya kifo chake iliwaumiza watu wengi sana. Familia ilipata pigo kubwa lisiloelezeka. Viongozi waliguswa, waumini na hata wasiokuwa waumini. Mheshimiwa John Pombe Magufuli alimwomba spika wa bunge Job Ndugai kutoa salamu za pole kwa wabunge na waumini wa kanisa la Mlima wa Moto.
Kama mnavyofahamu, mbunge mwenzetu Mheshimiwa Rwakatare amefariki, taarifa zote mmeshapewa.
Naendelea na mawasiliano na familia kama ilivyo utaratibu, kama ilivyo ada. Katika mazingira ya sasa, kwa kawaida huwa mbunge akifariki, kipindi ambacho tuko bungeni huwa tunaacha kikao kimoja, na hilo tulifanya jana, lakini pia huwa tunafanya mpango wa kumleta mwenzetu katika mazingira ya bunge, huwa tunawaaga na baada ya hapo wanapelekwa katika mahali pa nyumba yao ya milele.
Mama Rwakatare aliaga dunia akiwa juu ya kitanda cha hospitali ya Rabinsia iliyopo kando kando ya barabara ya Bagamoyo. Mwili wa Mama Rwakatare ulishushwa futi 6 chini ya ardhi karibu na uwanja wa kanisa alilokuwa akilihudumia. Na huo ndio ukawa mwisho wa kumuona tena Mama Rwakatare kwenye majukwaa akiwapa hamasa wakina mama kutokata tamaa.
Ningependa pia kuasa ya kwamba hakika hata kama huna kazi, maana sasa hivi kilio, sina kazi, mimi sina kazi, nimesoma na degree lakini sina kazi. Jamani, kazi sio kuajiriwa tu, lazima pia tufikirie ya kwamba nini, kuna kazi zingine za kujiajiri, hasa kilimo. Sasa hivi kilimo kinawatoa watu. Wako vijana wa chuo kikuu hapa Sokoine wameunda vikundi vyao, sasa hivi wana mashamba makubwa, na sasa hivi wamekuwa na nafasi nzuri na hali nzuri. Kwa sababu nini? Walifuata pesa shambani.
Kifo, kifo, kifo hakina huruma.
Umekwenda Gertrude Pangalile Rwakatare. Mazishi yalifanyika siku 3 baada ya kifo chake tarehe 23 mwaka 2020. Watu wachache tu ndio waliopata bahati ya kuuhifadhi mwili wake, akiwemo mama mzazi wa marehemu Gertrude Rwakatare, Cecilia Ngamogwa, pamoja na watoto wa marehemu akiwemo Rose, Humphrey, Tibe na Muta Rwakatare.
Wengine wana ukurutu, wengine wamezaa watoto wamekufa. Shauri yako wewe kifo, kifo kwa nini unatusumbua? Umezaliwa shauri ya kuishi.
Nenda mama nenda, nenda mama Rwakatare. Hakika huko ulipo utusamehe kwa kutopata fursa ya kuhifadhi mwili wako kwa idadi kubwa ya watu kutokana na dunia kugubikwa na kiza cha mwamvuli wa maradhi ya kirusi cha korona.
Tulikuwa tunamtegemea, kifo amemchukua baba yetu, leo tunakwenda tunahangaika.
Na huu ndio mwisho wa hadithi hii ya Mama Gertrude Pangalile Rwakatare. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah. Unaweza kunifollow kupitia ukurasa wa Instagram @MtigaAbdallah the real deal.
Hadithi za kweli na Mtiga.